Of Passover and the Feast of Unleavened Bread.
Biblia inasema kulikuwa na karamu ya wakati wa Pasaka, mkate usiotiwa chachu.
And we know very well that the Passover was a time when Israelites
Pasaka tunajua kwamba ni wakati ambapo Waisraeli walipookolewa kutoka nchi ya umateka,
were delivered from slavery in Egypt. They had suffered there for close to 400 years.
waliteseka pale zaidi ya miaka 400.
And as it were, the Lord decided that they have now to move back to the promised land.
Na kama vile ilikuwa ni mpango na kusudi la Mungu, sasa wakati ukafika waondoke.
And in Genesis chapter 12, you understand there were plagues that happened in Egypt,
Na twaelewa vizuri mwanzo pale mapigo yalipokuwa pale Misri,
so that then the Egyptians would allow the Israelites to live.
ili wale wa Misri wakaweze kuachilia Waisraeli waondoke.
And Passover specifically was a time they were advised to slaughter a lamb
Na msimu ule wa Pasaka walikuwa wameamrishwa kuchinja mwana kondoo
and smear the blood on the doorpost,
na wapake damu ya mwana kondoo katika milango zao,
so that that night as the angel of death will be passing by,
ili malaika wa kifo anapopita usiku,
it will strike the firstborns of the Egyptians.
wakati anapopiga wazaliwa wa kwanza wa Misri,
But then it will pass the ones that belong to the Israelites.
aweze kutambua nyumba za Waisraeli aziruke.
That was very profound.
Hiyo ilikuwa kamili zaidi.
And especially at a time when you are delivered from bondage,
Na zaidi walipokuwa nakombolewa kutoka
the Jews or the Israelites had a reason to celebrate this every year.
na Waisraeli, ili ikawa ni kusudi lao kila mwaka kufanya.
And related to that,
Na linaloelekea lile,
we had the Feast of the Unleavened Bread.
kulikuwa na hiyo kalamu ya mkate usiotiwa chachu.
Leaven is a yeast.
Yaani chachu, ndio hiyo chachu.
It is the one we use to bake bread. You get what I'm saying?
Ni ile chachu ile tunatumia kwa kupika mandazi ile, mwaifahamu.
So what happened in this context?
Kilichoendelea hapa,
These guys were to live in a hurry.
hawa watu ilibidi waondoke kwa haraka
In fact, what happened is that they were supposed to leave very early in the morning immediately.
kabisa. Ilibidi na ilikuwa waondoke asubuhi na mapema,
And there was no time for their bread to rise.
na hakukuwa na mkate ama wakati wa kuamka.
So 7 days as they had left Egypt, they were celebrating the Feast of Unleavened Bread.
Basi baada ya siku 7 ikawa itabidi washerekee hili.
Give me Deuteronomy 16:16.
Kumbukumbu la Torati 16:16.
Just to understand that there is something, this thing, they were not celebrating it in isolation, but it was a command and a continuity of what happened in their times.
Ili jambo waliloambiwa ilikuwa ni jambo kwamba si la muda, lakini ilikuwa ni la kuendelea.
They are told here that 3 times a year, all your males shall appear before the Lord your God in the place which he chooses.
Kwamba baada ya siku 3 kila mtu ilibidi atokee mbele za Bwana
At the Feast of Unleavened Bread
katika hiyo karamu ya mkate usiotiwa chachu, na katika hiyo karamu ya
and at the Feast of Weeks. Iko pale. I think you have, oh, you don't have Swahili there.
hakuna iko lakini
And then he said, and the Feast of the Tabernacle,
na karamu katika masinagogi ama mahekalu.
and they shall not appear before the Lord empty-handed.
Hapo ndipo hawakuruhusiwa kutokea mikono mitupu.
So it was a command that every time they were supposed to do this thing quite often,
Ilikuwa ni amri kwamba hili jambo likaweze kutendeka
as a reflection of what the Lord did in their lives.
kama kioo cha kile ambacho Bwana aliwaamrisha.
So even in the time of Jesus Christ,
Hata wakati wake wa Yesu Kristo
they kept and honored these moments and seasons.
waliendelea kutii na kuweka ili jambo.
So go back to Mark 14, verse 1.
Turudi pale Marko 14 mstari wa kwanza,
That these guys would be meeting every time in Jerusalem every year
kwamba kila mwaka kila wakati ilibidi wakutane
to celebrate deliverance of God from the bondage.
washerekee uhuru katika uwepo wa Mungu.
And also to demonstrate that they understand the agency with which they were supposed, they left Egypt, I mean.
Kisha waonyeshe kwamba wanaheshimu kile ambacho kilifanyika wakati walikuwa wanatoka Misri.
Let me tell you a story. What happens if you are working in a humanitarian setting?
I don't know what you say in Swahili in a humanitarian setting.
Ni hiyo tu humanitarian.
For instance, if you're working in Somalia,
Wakati kama wewe kama unafanya kazi kule Somali,
and most cases you'll find those who are working in Somalia could be expatriates.
wale ambao wengine wanafanya kazi kule kwa Somali,
And so often you would find they are Kenyans
unapata wengine ni wetu hapa Kenya na makabila mengine.
and other nationalities. And when they're working in those contexts,
Na wakifanya kazi kule, wanafanya kazi katika sehemu fulani iliyozuiliwa, na katika zile
they work inside a camp. And in those camps, in Swahili, how do you call camps in, where we have refugee camps?
camps ni nini? Hizo camps,
You know them. You know what I'm saying.
mahali pa makimbilio kama
Ni kambi ya wakimbizi. Ama nimesema vibaya?
kambi ya wakimbizi ndio.
So when you stay there, you have to operate within certain security advice.
Unapoishi pale,
I mean, advisory.
hapo lazima ufuate masharti fulani.
And every time you travel, when you're supposed to leave in Somalia, either you're flying back to Kenya,
Ama wakati ukifika wa kurudi nyumbani ama unapoondoka,
you are advised that there are times, specific times you can leave the camp.
unashauriwa wakati fulani wa kuondoka.
So often people are supposed to leave very early, as early as 2 or 3 a.m. in the morning,
Hapo ndipo wanaruhusiwa ama wanaamrishwa kuondoka mapema asubuhi kukipambazuka,
so that the you know them, the Mahadui, eh?
ili kwamba maadui zao
They would not discover that somebody is on transit and leaving the country.
wasitambue kama kuna kitu kinaendelea pale.
And that is what usually happens. You leave very early in the morning
Na hivyo ndivyo inatendeka, kuondoka asubuhi na mapema
so that you can leave the country, because you are now taking off and you might be at a point where you are exposed.
ili uweze kuacha hiyo nchi ama uondoke, kwa sababu unaweza kuwa.
So I understand the haste with which Israelites were supposed to leave Egypt.
Naelewa vile ambavyo mpangilio walikuwa wanafaa kuondoka Misri,
Because they already released, so they had no business staying behind. They had to leave immediately.
maana tayari washaachiliwa kutoka kwa mateka, hakuna biashara nyingine ni kuondoka.
So that is the circumstance with which they were going through.
Hilo ndilo jambo ambalo tungelizungumzia ama walikuwa wanatilia.
Waliishi pale kama wakimbizi. Ni ukweli. So that's the thing.
Yeah.
But then they left in that manner. So the Bible says, and the chief priests and the scribes sought how they might take him by trickery and put him to death.
Na Biblia inasema na wakuhani wakuu na maandishi na Mafarisayo wakatafuta jinsi vile watakavyo mtesa, mshika.
So you can understand, while Jesus Christ came to help the helpless,
Wakati Yesu alikuja kusaidia wasiojiweza,
heal the sick,
kuponya wagonjwa, kufukuza, kukemea mapepo,
drive away demons, he just give people peace.
ili awape watu amani.
Yet these guys were plotting something which is not good for him.
Sasa wakati huo, msimu huo, hawa wengine wanapanga mambo kinyume.
Let me tell you why they were plotting.
Sikiza kwa nini walikuwa wanapanga.
One was because of jealousy. To be very honest, call it.
Moja ilikuwa ni wivu tu,
Because there were things Jesus did that they were not able to do.
kwa sababu kuna vitu ziliwashinda Yesu alifanya.
Jesus came and disrupted the status quo.
Yesu akaja akaharibu mpangilio wao.
To a point where he would heal the sick even during Sabbath.
Hata kwa wakati usiofaa, hata kama ni wakati wa Sabato, anaweza akaponya.
I mean, he did not operate within the laws of the Jews.
Hakufanya kazi kupitia sheria za Mafarisayo.
So these guys saw Jesus doing great things.
Wakaona Yesu akifanya makuu na
And his fame was across. Alijulikana kila mahali.
nini zake zikaenea kila mahali, sifa zake zikaenea kila mahali.
Sifa zake. Amina. So what I know, one might have been jealousy.
Kitu ninachofahamu, moja inaweza kuwa ni wivu,
The other one is the fear of losing power
lingine ni kwamba kile kiwango cha kutokuwa na nguvu na kupoteza mamlaka.
and losing authority. You know, when you look at the order that Jesus had,
Ukiangalia ule mpangilio wa Wayahudi waliokuwa nao,
if you are a priest or a church or a religious leader, it comes with some power.
kama wewe ni kuhani ama kiongozi wa kanisa, inakuja na nguvu fulani.
In politics, we say there are trappings of power.
Kule kisiasa wanasema
It comes with an additional benefits.
inakuja na kikapu cha kiheshima na faida zake.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
But this young boy comes in, and to them, they were looking at this guy coming in his youngness, and somehow they think they must have dismissed him.
Wanaona kwamba amekuja tu kama kijana mdogo na wanaweza wakamfamia kwa wakati wote.
And it's just disorganizing the situation.
Na wakawa sasa wanaweza wakapanga tukio.
So they planned to take him by trickery.
Wakapanga kumchukua ama kumshika kimpango.
And I said in the morning that it is abductions did not just start today.
Nikasema asubuhi,
Because what they were planning here was abduction. Ama ni aje?
Hii ilikuwa
Because somebody wants to pick you and go and kill you.
mtu akitaka kukuteka ama kukunasa, yeah.
That is an abductor or sort of some sort.
Usemi wa sasa tunaweza sema ni hiyo tunaita abduction.
I mean, that is what they were planning here.
Na hicho ndicho walikuwa wanapanga.
So they did not have a basis, but they wanted to craft some lousy and baseless reasons
Hawakuwa na misimamo misingi. Walitaka kuzua tu vitu, kusimamisha visababu tu ili waweze kumshika ama kumkamata Kristo.
so that they can get hold of Jesus Christ. Oh Lord, praise God.
Oh, Bwana Yesu asifiwe sana.
And I say it again, even in our lives today,
Nikasema hivi tena, hata kwa maisha yetu leo,
while you sit pretty in that office,
unapoishi vizuri kwa hiyo ofisi,
there are people who are not sleeping because you are sleeping.
watu hawalali kwa sababu wanalala.
There are people who are not at peace because you have peace.
Kuna watu hawana amani kwa sababu hawana amani.
There are people who are not happy because you are successful.
Kuna watu hawafurahii kwa sababu ya ufanisi wako.
And every time they are hatching a plan.
Na hapo ndipo wanapanga vitu.
And you may not know what they are planning against your life.
Na hujui ni kitu gani wanachokipanga.
In fact, in that business, sometimes you think you have a good neighbor,
Unafikiri kwa hiyo biashara jirani yako ni mwema, lakini kila wanapanga kinyume.
but what they are planning, you have no idea. And therefore, as I say that the heart of man is deceitful
Na hivyo nasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu na umejaa uovu, na hivyo ndivyo Yesu angekihisi.
and full of evil. So this is what Jesus Christ was experiencing. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Move to the next verse.
Mstari unaofuatia.
So they were planning by trickery to take and make him. But they said, not during the feast, lest there be an uproar of the people.
Kwa maana walisema isiwe kwa wakati wa sikukuu.
I'm happy that within that time when people would meet in Jerusalem
Na furahia kwa sababu hizo nyakati watu wangekusanyika Yerusalemu washerekee
to celebrate the different feasts,
karamu tofauti tofauti.
we had friends of Jesus also in those meetings.
Na sisi wakawa na rafiki ambaye ni Yesu Kristo kwa hizo mikutano.
And they were not also very happy. They said, we cannot make this mistake.
Na wakasema hatuwezi kosa hiyo siku.
Chances are very high
Vitu na chances ziko juu, hatumfurahii sana,
we are not happy with him. But I'm sure the majority might be for him.
lakini najua wengi wao wako kinyume chake.
So they were planning to postpone the arrest.
Wakawa wanajaribu kuahirisha vitu,
Because that is the situation.
kwa sababu hali
May it come to a point in your life where while people are planning the evil, you have a friend who can be able to defend you.
inaweza fika maishani mwako wakati watu wanapanga vitu, uko na rafiki anaweza akakufahamisha, anaweza akakuweka kwa maombi.
Somebody who can put your case. That while you are not in that place, somebody can speak good of you.
Wakati hauko pale, mtu anaweza akanena kwa niaba yako.
And you may escape the snares of the evil one.
Anaweza akazima mizina,
May somebody put a case for you
mtu asimame kwa niaba yako
and defend you even when your accusers are accusing you.
na kutetea wakati wasaliti wanakuinukia.
They said we cannot make that blunder.
Akasema hatuwezi fanya vile.
This man is famous.
Huyu mtu sifa zimejaa.
It is only a few of us who are unhappy with what he's doing,
Ni wachache ambao hatufurahi vile anafanya, lakini walio kinyume wanaweza kuwa wengi.
but the vast majority might be against us. And the whole nation of the entire Roman, whatever, can be in shambles.
Inji yote na Rumi yote huenda ikawa
We are likely to have a civil unrest.
huenda
Civil unrest. I don't know how you say in Swahili.
hizo ni nini? Hizo ni nini?
Huenda tunaweza kuwa na maandamano.
Unaweza kuwa na
Praise God.
haki yetu.
That is it.
Hallelujah.
Chances are very high.
Ziko juu sana.
Kuna hata watu walilishwa na Yesu Kristo.
Oh yes.
And they can remember even the fact that they were fed by Jesus Christ is a reason for him to be defended.
Ya, na kama wengi aliwalisha, hata yeye sababu yake kuu anafaa kuwe huru.
Others were healed.
Wengine wakaponywa,
And generally the fame about Jesus Christ was across.
na sifa za Yesu zikaenea kila pahali.
Give me verse 3.
Mstari wa 3 wasemaje?
He said, and being in Bethany at the house of Simon the leper,
Naye alipokuwepo Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani,
as he sat at the table, a woman came having an alabaster flask of very costly oil of spikenard.
alikuja mwanamke mwenye kibweta cha mahamu yenye nando safi ya thamani nyingi.
Then she broke the flask and poured it on his head.
Basi akakivunja kibweta akakimiminia kichwani pake.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible is saying that while Jesus Christ was in Simon the leper's house,
Biblia inasema wakati Yesu alipokuwa kwa yule nyumba ya Simoni mkoma,
and I love it because if Mark chapter 1 verse 40, there is a place when Simon the leper was healed.
Pale mstari wa 1:40 Marko.
So I believe it's the same Simon who was healed in the ministry of Jesus Christ as recorded in Mark chapter 1 verse 40 up to around 42.
Oh yes. Naamini ni yule Simoni mmoja aliyeponywa kulingana na hilo somo tumesoma katika hicho kifungu.
And the Bible is telling us that this lady came with an alabaster oil.
Basi Biblia inasema kukaja mwanamke aliyekuwa na kibweta.
Just go back to Mark. Go back to Mark chapter 14.
Enda mstari wa 14. Marko 14 mstari wa 3.
We were somewhere in Mark here.
Hapo sasa.
He said, and being in Bethany at the house of Simon the leper, as he sat at the table, a woman came having an alabaster flask of very costly oil of spikenard. Then she broke the flask and poured it on the head of Jesus, on his head.
Basi tumesoma pale tukaona kwamba alipokuja yule mwanamke na kimbweta ambacho kilikuwa na mahamu ya thamani kubwa, akakivunja kichwani pake,
And I said that this is very profound
kwamba ili lilisemekana kwamba ni la umuhimu sana, kwamba
because this woman valued what Christ Jesus was.
pardon,
Alichukua kwa umuhimu zaidi ama kwa dhamana zaidi. Huyu nani huyu Yesu Kristo ni nani?
alielewa udhamana wa Kristo ni nani.
So there is nothing she could hold back or withhold from giving to Christ.
Hakuna chochote ambacho kingemzuilia kwake kwa Kristo.
In fact, this perfume was costly.
Kwa hakika mahamu haya yalikuwa ya dhamani zaidi.
And I said, hizi sio zile perfume zile wanauza mtaa hapa.
Yeah, I say this is not the one like zile za wara wale majamaa.
Zile unabeba machupa wanakujazia kidogo kidogo unasukuma nayo masiku. This was special.
Kamoja tu. Hii ilikuwa ni nzito zaidi.
In fact, if you read it somewhere historically, they will tell you that this perfume was made from very great plant somewhere in the Himalayas, in India and Southeast Asia. Very special.
Ukisoma historia kamili yalikuwa na mpangilio sio tu kwa hapa, lakini ni kutoka kwa laini ndefu sema.
Very expensive. Ilitoka pale India, those sides of Asia, generally, it was something so expensive that not any ordinary person would possess it.
Ni kitu kilikuwa cha dhamana, hakikuruhusiwa mtu yeyote tu abebe ama awe nacho.
But while Mark tells us about this woman,
Na Biblia inaponena kuhusu huyu mwanamke,
somewhere it is recorded that there was a lady called Mary who was a sister to Martha and Lazarus.
imeandikwa, inasemekana kuna dada mmoja ambaye ni ndugu yake Lazaro na Maritha pia.
Na Martha pia. So what happened at some point when Christ visited, she poured oil on the feet of Jesus Christ and used her hair to clean him.
Siku moja alipotembea pale, huyu mama akaja akamwagilia mafuta na akampanguza na nywele zake.
Do we remember that?
Twakumbuka vile jameni?
So we highly suspect it's the same woman who did that, getting another chance to do what she could do at that chance.
Basi tunaamini huyu ni mwanamke tu yule yule amepata nafasi nyingine bado kufanya ibada.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
So we are told that there is something expensive you can give God, and don't feel bad about it.
Sikia, kama kunalo jambo kitu cha dhamani unaweza ukampatia Mungu na usihisi vibaya.
Next verse.
Mstari unaofuatia.
The Bible says, but there were some who were indignant among themselves.
Na Biblia inasema kunaye, kwa maana kulikuwa naye mmoja ambaye alikuwa anakaa kati yao.
They were indignant. These guys were annoyed with the act of this woman, the action that of this woman took.
Ama jamaa wakawa hawapendezwi kabisa na
Indignance means they were aggrieved. They were annoyed.
hawakupenda, walikasirishwa.
They were angered. You can use any term.
Tumia usemi wowote.
In fact, they are saying that some of these people became angry and said to one another,
Hawa wengine, baadhi yao wengine wakawa hawapendezwi na wakasema mmoja kwa mwingine,
what was the use of wasting the perfume?
sasa uharibifu wa aina gani, namna gani?
And I said earlier, Mark is very conservative here.
Na unasema
Mark anajaribu
mwandishi wa hapa ambaye ni Marko, kuna vitu anajaribu kuziweka sio kwa wazi sana.
kufunika, kuficha hapo. If you read, give me John, or rather, first give me Matthew chapter 26 verse 8. Give me Matthew chapter 26 verse 8.
Hapo Marko 26 mstari wa 8.
We have to know these people. There's nothing like some people. All we want to know, who was this problem?
Tulikuwa Tunataka tujue ni nani huyu ako nyuma ya haya mambo.
The Bible says, but when his disciples saw it, they were indignant, saying, why this waste?
Lakini wakati wanafunzi waliona hayo hawakufurahishwa.
And it's so sad that these disciples of Jesus Christ have walked with him all this while.
Wanafunzi, imagine, inahuzunisha sana. Imagine hawa ni wanafunzi na hawafurahishwi.
Yet, Jesus Christ did so much in their presence,
Na hilhali Yesu alifanya mengi katika uwepo wao,
and they had had a good relationship with Christ.
na walikuwa na uhusiano kamili na Yesu Kristo.
Yet, they are not happy when Christ receives something.
Na sasa hawafurahishwi wakati Yesu anapokea ili ibada.
That same thing we experience today.
Na bado hata leo hii kuna vitu kama zile.
You might think you are friends who are happy with you.
Kuna marafiki ambao wako na furaha na wewe, lakini ngoja tu mpaka siku utapata.
But wait until you receive a gift. Wait until you buy a car.
Oh my God, ngojea tu mpaka siku utawaambia unaolewa.
Wait until you get a baby.
Ngojea wakati siku utapata mtoto.
Wait until you are blessed with something.
Ngoja mpaka wakati utabarikiwa.
That's when you discover the people you have been walking with are not for you.
Hapo ndipo utajua wale watu unatembea na wao ni wa ukweli ama ni uongo.
Because these are disciples who really needed to defend Christ.
Hawa ni wanafunzi ambao waliketi na Kristo
And they are annoyed by Jesus Christ receiving expensive perfume.
na wanachukizwa na Yesu kupokea kutoka kwa huyu mwanamke.
Praise God. In fact, move to next verse.
Bwana asifiwe sana. Na mstari unaofuatia,
The same story in Mark is recorded in Matthew 26 and is also in John 12. So you can always compare them.
hizo zote ziko kwa hizo vitabu tumetaja.
He said this perfume could have been sold for a large amount and the money given to the poor.
Maandiko yanasema mahamu haya yangeuzwa na thamani yake ama mapato yake yapewe wasiojiweza ama maskini.
Praise God. To them, they were thinking giving Jesus this is wasting.
Imagine hao wanafunzi walikuwa wanafikiri ama kudhani ili jambo ama hiki chombo kukabidhiwa Kristo ni hasara.
And I'm sure there are friends who tell us, but how do you give that much tithe to the church?
Na hata leo hii bado kuna wengine wanasema, kwa nini unatoa hizo zote kanisani?
Why do you give so much money to the pastor?
Kwa nini unampa mchungaji hizo hela zote?
Why do you waste time going to, I mean, why do you commit so much to the church?
Kwa nini wewe wajitoa hivyo zaidi kanisani?
It's the same scenario here. They are saying,
Ni usemi kamili sambamba na hapa
this perfume, if we redeemed it or sold it, we would have gotten so much money.
kwamba haya mahamu kama yangeuzwa yangeleta mapato na kusaidia wengi.
Give me John chapter 12, verse 4 to 7.
Tupatie Yohana
John chapter 12, verse 4 to 7.
12 mstari wa 4 mpaka 7.
Give me John 12.
Mstari wa 4.
The Bible said, but one of his disciples, now John is being blunt. John is being honest. John is not beating about the bush.
Sasa Yohana hapa pembelezi anaweka wazi kwamba
He said that, but one of his disciples, Judas Iscariot, Simon's son,
basi Yuda Iskarioti mmojawapo wa wanafunzi wake
who would betray him, said,
ambaye ndiye atakaye msaliti akasema, mstari wa 5.
verse 5. Verse 5. That why was this fragrant oil not sold for 300 and denarii and given to the poor?
Mstari wa 5. Sikia, mbona mahamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini?
Mark was trying to sugarcoat and say some.
Unajua Marko alikuwa mchungaji, kuna vitu angepembeleza.
But we know where the problem is. It is who? This Judas was the problem.
Sasa tumetambua shida ilikuwa ni huyu mzee Iskarioti.
Can I see the next verse again?
Mstari unaofuata.
This is what this guy is saying. This he said, not that he cared for the poor. It's not because he cared for the poor.
Hakusema haya kwa sababu aliwajali ama alijali maskini.
But because he was a thief. John is calling him who he is.
Sababu kamili alikuwa mnafiki, mwizi. My God.
Yes. Mtu asikudanganye ati, oh, ungefanya hivi, hakutaki mema.
Hallelujah. Do not be deceived at do this and that.
He is the one who wants that thing.
Huyo ni mnafiki, ni yeye.
Because somebody is telling you, if I were you, I would not do this. I would not buy this. No.
Imagine ningekuwa wewe sasa, imagine bla bla, shindwa wewe.
This guy, not because he cared for the poor,
Si ati ni kwa sababu aliwajali sana maskini.
but because he was a thief and he had the money box.
Sababu kubwa alikuwa mnafiki na mwizi na alikuwa mwenye kupenda pesa.
No? So hakutembea tu, alikuwa pia, just this woman, just in case. And he used to take what was put in it.
Alijua kile ambacho
He used to take. You know, this Iscariot, Judas, is the problem. He's the one complaining, and because he had a money box, he was a thief who could steal from the church.
My goodness. Huyu jamaa labda kikapu hakikuwa na kitu, na ndio maana alikuwa analalamika kiuzwa ili angalau kuwe na kakitu.
Give me verse 7 as we go back to Mark 14.
Huo mstari wa 7.
But Jesus said, let her alone.
Tukirudi kwenda
She has kept this for the day of my burial.
sikia, basi Yesu alisema mwache aweke kwa siku ya maziko yangu.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
So we understand the life we live today.
Tunaelewa maisha tunayoyaishi leo.
Sometimes people are not happy with what we have, not because they care so much,
Sikia, watu wakati mwingi hawatufurahii sana kwa yale ambayo tulio nayo,
but because of some ulterior motives.
lakini kwa sababu ya vitu ambazo hatuoni wanazozifahamu.
Go, get me back to Mark 14.
Turudi pale Marko 14.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Wow.
We are almost getting there. 14, Mark 14. Go Mark 14.
Tumekaribia pale.
He said, but there were some who were indignant among themselves and said, why was this fragrant oil wasted? Next verse. It's the same thing.
Mstari unaofuata.
For it might have been sold for more than 300 denarii and given to the poor, and they criticized her sharply.
Tumesoma tukaona kwamba yangeuzwa ili yaweze kusaidia wengi, lakini wakamkemea kwa ukali zaidi.
And you can imagine, being a woman, what she was told.
Na unaweza fikiria vile yeye akiwa yeye ndiye dada peke yake na kila kitu aliambiwa.
And I said here in the morning, there is a reason why God cannot give all of us that expensive thing.
Asante. Kuna sababu kuu kwa sababu Mungu hawezi peana kila kitu kwa kila mtu.
Because he understands some of us are too stingy that cannot give it out.
Anajua vizuri wengi ni mikono mbirika, ndio maana hawezi peana.
So why are you bothered that this perfume was hers? Why are you criticizing her?
Kwamba kwa nini mnalalamika na hii haikuwa yenyu?
Ati oh, hata hiyo nguo yake inakaa hivi, inakaa, wewe ni yake.
Sasa muachie.
You go look for yours.
Wewe tafuta zako ulete.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
No, tuache kiherehere kidogo. I mean, let us just be very honest. Au kama hauna, hauna.
If you don't have, you don't have. Be yourself.
Sorry for stressing that. But if you read Deuteronomy chapter 15, somewhere the Bible says for some reason the poor will always be there.
Nisamehe kwa kusema vile, lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati, kwa sababu nyingi maandiko yanasema hawa maskini wako tu kila siku, hata wako.
So hata hapa tutaanza pamoja na hatutamaliza pamoja.
Exactly. Wako, lakini I'm here for a while.
Inategemea vile tunatoa kwa Mungu.
It depends the measure we are using to give and what we do with God.
Inategemea deal zenye tunafanya na God. Because at the end of the day, Jesus says, in fact, move to the next verse.
Mwisho wa siku Yesu anasema hivi, mstari unaofuatia anasema
Get me the next verse. That he says that, but Jesus said, let her alone. Why do you trouble her? She has done me a good work for me. She has done a good work for me. Next verse. Next verse. So he said, for you have the poor with you always, and whenever you wish, you may do them good. But me, you do not have me always.
Maandiko yanasema kwamba mwacheni yeye, maana maskini mnao kila siku, lakini mimi hamuna mimi kila wakati.
So when I say the poor will always be there, no, hata Yesu anajua.
Hata Yesu alijua kuna upungufu na watazidi kuwa wa kupungukiwa.
So don't tell us ye what and other short stories.
Usituambie na hadithi nyingi pale.
We are tired of enough of that. It is your choice to either remain poor or broker a deal with God
Tumechoka na mengi hayo. My God, ni chaguo lako uamue ama uamue kuingia na kuingia katika Mungu
so that you can operate on a certain level.
ili uweze kutumika katika kiwango fulani.
You know, I said earlier,
Niliposema hapo baadaye, Mungu anaweza akakubariki
God can bless you to a point where even those who your competitors,
ili wale wanaokupinga
who are fearing, I mean, to a point where they no longer look at you as a competitor, but they look at you as a comrade. Because ume break record.
wakuangalia waseme na huyu amevunja kingo huyu.
Si mnasikianga dynasties. If you read,
Unasikia wale waliomiliki,
kuna vile mtakuwa grouped together.
wale
If you read The Nation of today, that's the headline. The rise of dynasties.
wenye nchi, yaani macho ama uwepo wa watu wanaomiliki.
That only happen only once you understand who you are in Christ Jesus.
Ukijielewa tu wewe ni nani ndani ya Kristo,
So this woman discerned that a time will come when there will be no moment after the death of Jesus Christ to anoint his body for burial.
akajua kwamba wakati wangu umefika nikaweze kufanya.
So she did this earlier.
Akafanya hii kabla.
I know many were not understanding this,
Wengi hawakuwa na kutambua kinachoendelea, lakini huyu mama akatambua
but this woman understood that this is my only chance.
kwamba hili ni nafasi yangu pekee.
Go to next verse.
Endelea mstari unaofuata.
I said that she had done what she could do, what she could. She has come beforehand to anoint my body for burial. Next verse.
Sikia mstari wa 8 Biblia inasema hivyo, ametenda alivyoweza, ametangulia kupaka mwili wangu mahamu kwa ajili ya maziko.
Assuredly, I say to you,
Kwa hakika nawaambia,
wherever this gospel is preached
popote injili itakapotangazwa hili kwa ulimwengu mzima,
in the whole world, what this woman has done will also be told as a memorial to her.
alichokitenda huyu mwanamke kitanenwa kama kumbukumbu.
Are we not remembering this woman? Because this happened many years when Christ was on earth.
Na si ni ukweli tunamkumbuka huyu mwanamke?
We are told about her story today.
Tunamkumbuka mpaka leo.
Is her story not being told today?
Si mpaka leo sifa zake zinajulikana.
Because she did this many years when Christ was here.
Alifanya miaka 2000 iliyopita zaidi.
But we can talk about her in the current story.
Na tunaweza bado tukanena kwa kizazi hiki na kijacho.
What will you be remembered for?
Wewe na mimi tutakumbukwa kwa nini?
Na nilisema wewe tu ni mfanyikazi tu ya kawaida. Wewe tu unakulanga tu mshahara.
You are just a normal worker.
Ukiretire, what will we remember you for?
My goodness. Wakati hautakuwa kwa hiyo nafasi, utakumbukwa, tutakumbukwa na nini?
That, I was a member of Imara Daima Church. But did you seize the moment to do something for God?
Na kama washirika wa hapa, we need tufanye kitu kwa ajili ya Mungu,
You need to lay a memorial stone.
kwamba tuishi katika hali tutakaoweza kukumbukwa.
And this is what Christ Jesus is saying.
Na hivyo ndivyo Yesu ananena,
That what she's done will be remembered years to come.
alichokifanya kitakuwa kumbukumbu hata kwa ulimwengu.
Because people tell us some stories that we don't understand.
Watu wengine wanatupa hadithi ambazo hatuzifahamu.
And I said earlier, wengine wanasema, oh, your parents are old. Why are you doing for her this kind of house? Where?
Hey, ati
Without those parents, I wouldn't be here today.
aha, kama sio Bwana asifiwe sana.
Praise God. Without these children, let me take them wherever I can take them.
Ya
But because they are a blessing to me, may I do what I'm doing. And I don't have no apology about it.
kwamba sababu hao watoto ni baraka na ni Mungu alihusika, mimi sijali.
You keep your smallness with you and remain in your small corner.
Wacha mbaki pamoja katika na
But I will do the best I can do as long as I live.
nitafanya inavyostahili, hata kama
I do not have another chance to serve in this church, maybe years to come.
huenda sitakuwa na nafasi ya kufanya kazi miaka ijayo.
In this season, allow me do what I can do.
Katika msimu huu niruhusu nifanye ninachoweza kufanya.
And especially this year of 2026 is a year of double harvest.
Na katika mwaka huu wa 2026 ni mwaka wa kuvuna maradufu.
If there is going to be double blessing, may I be one among those people.
Niweze kuwa baadhi ya wale watakaovuna mara mbili.
Because 2027, a new prophecy will come.
Mwaka ujao kuna utabiri kwa ajili yake, na huenda nitakosa nafasi hii ya kuvuna maradufu.
And I might miss this chance to harvest double. So allow me to give my best to this.
Niruhusu nitoe kinachofaa na kinastahili.
I always say that something you cannot give your all, stop doing it because it won't take you anywhere.
Ninasema hivi wakati mwingi, kama hutoi kamili usitoe au kuji, maana itakupeleka mahali popote.
I mean, stop doing these small, small things all over, and you are not committed to that.
Wachana na mambo madogo madogo na hujajitolea kwa yale.
In the book of 2 Samuel, we were reading 24:24, where David was saying, I cannot offer to God what has costed me nothing.
24 exactly. Biblia mahali maandiko inasema hata mimi siwezi nikamtolea Mungu chochote kisicho nigharimu mimi.
Yes, the king said to Araunah, no, but I will surely buy it from you for a price. Nor will I offer a burnt offering to the Lord my God with that which cost me nothing.
Kiswahili inasema lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake.
Because David understood the secret.
Daudi hapa akaelewa siri ni nini.
He knows their enemies, their adversaries who will plot against him.
Akajua kuna wasaliti, kuna maadui ambao wana kinyume chake, kuna wenye wivu wanaompinga,
There are people who are jealous who will fight him. So if he has a chance to do the best to God, he will do it.
lakini anapopata nafasi kwa ajili ya Mungu atafanya.
And we read in the second service, Psalm 64, where David said, hide me.
Kwa ibada ya pili
Can I see that?
tukasema Zaburi 64, Zaburi ya 64 tunapomaliza mstari wa pili.
Hide me. Give me some Psalm 64 as I finish. Verse 2. Give me verse 2. David is saying, hide me from the secret plots of the wicked.
Hapana, sikia maandiko, Daudi anasema kwamba Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya.
From the rebellion of the workers of iniquity.
Kwa wale ambao ni washauri ambao ni waovu.
The secret is to give God something that can move him.
Ni siri ni kwamba umpe Mungu kitu ambacho kinaweza ikamgusa.
So that when the days of trouble comes,
Maana ili wakati wa shida unapofika aweze kukuficha.
he will hide you in his secret places. In fact, next verse, we just move kidogo as I finish.
Mstari unaofuata. Mstari unaofuata.
So who sharpened their tongue like a sword and bent their bows to shoot their arrows bitter words? They talk ill about you.
Wakaendelea kuongea kuhusu wewe.
Next. You know, these are the things that David knew, that they may shoot in secret at the blameless. Suddenly they shoot at him and do not fear.
Sikia, Daudi akaelewa kwamba hata kwa siri wanaweza wakamfamia, lakini yeye haogopi.
But you know, if he goes to verses 8, 9, and 10, which is the last verse, he confirms that the Lord will handle that situation.
Ya mstari wa 9 na 10 hapo maandiko yanasema Mungu atashughulikia yale.
So the Bible, it says here that so he will make them stumble over their own tongue, and those who see them shall flee away.
Basi mstari Biblia inasema kwamba ndivyo watakavyokwazwa ulimi wao.
Verse 9. And all men shall fear and shall declare the works of God, for they shall wisely consider his doing.
Na hapo ndipo maandiko inasema ya kwamba watu wote wataogopa.
So the only way to contend with your adversaries, the only way to deal with your enemies,
Njia pekee ya kushughulika na maadui zako, oh my God, ni umpe Mungu kile cha dhamana, atashughulika.
is to give God what costs you something. Praise God.
Bwana asifiwe.
So that is the message that is here. Go back to Mark as I finish. Maybe two verses as we finish. Verse Mark 14. Should finish the next 5 minutes.
Turudi pale Marko 14, kuna kitu kimesalia pale.
Go Mark 14 as I finish.
Marko 14 kuna kitu pale.
It says, for you have the poor with you always, and whenever you wish, you may do them good, but you do not have me always. Next verse. She has done with that she could, done what she could. And assuredly, this one we read, but verse 10. Then Judas Iscariot, one of the 12, went to the chief priest to betray him to them. Imagine these guys were walking with him. This guy was so determined to finish Jesus.
Imagine huyu ndugu alikuwa amejitolea kummaliza Kristo kihuduma.
But thank God, because of these events, they eventually led to suffering, crucifixion, death and burial and resurrection of Christ. That me and you today can enjoy salvation.
Sikia, kupitia hizi zote, kufa, kufufuka, nini nini, ilikuwa ni ili mimi na wewe tuweze kupokea wokovu.
That me and you can enjoy forgiveness of sin.
Ili mimi na wewe tuweze kusherehekea matunda ya wokovu.
Next verse. This guy was just bad.
Huyu ndugu jamaa.
And when they heard it, they were glad and promised to give him money. So he sought how he might conveniently betray him.
Na wakati ambapo walisikia kwamba wakamuahidi pesa, akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufa.
So if somebody can use your son or use your child or use your friends to finish you, they will do it.
Imagine ni wakati ambapo mtu yeyote anaweza tumia wakati watoto wako awapee pesa ama wakumalize ama wakufamie.
That's what happened during the time of Jesus Christ.
Ilitendeka siku zilizopita.
Next verse as I finish.
Mstari unaofuatia kwa kumalizia.
And he said that now on the first day of the unleavened bread, when they killed the Passover lamb, and his disciples say to him, where do you want us to go and prepare that you may eat the Passover? So all those events that followed, I wanted just to summarize by saying,
Zile mikutano ambazo ilifuatia,
are the things to a point where even Jesus Christ foresaw that the person who will betray him was also eating with him on the same table.
alikuwa ashatambua hata msaliti mkuu ako katikati yao, ako pamoja naye.
Do you? That's why I said last time here.
Tulivyo ama nilisema hivi wakati mwingine
I said last time that be careful with the people around you,
kwamba jihadhari sana na watu wanaokuzingira.
because they will clap you and they can do something that will make you excited, but to your detriment.
Huenda watakusherekea kushangilia, lakini kuna kitu kama angamizo kwa ajili yako.
So don't be excited when people clap for you.
Usifurahie sana wanapokupigia makofi, oh yeah.
Discern and understand what their hearts are saying.
Elewa, tambua ni nini kilicho ndani yao.
Because the people you think are your friends, If given a chance,
Watu wengine wakipewa tu nafasi
they would do a thing that you would not imagine.
watakufanyia kitu ambacho haukufikiria wewe.
And that is what then led to the suffering. In fact, I said as I finish
Nilisema hivi ninapomalizia,
that even the people who Jesus healed, the people he delivered, were the ones who were shouting, crucify him.
hata wale watu Yesu aliponya akakomboa wengine, ni wale walikuwa wanasema funga, surubisha.
Even those who could not even talk. You know, there were people, hata wangewachwa in their original condition. They got a chance now to shout, crucify him.
Sasa wamepata nafasi ya kusema msurubishe, na Yesu alikuwa tu pekee.
And Jesus was alone at that point. He thought he had friends that he was walking with. But a time came when he discovered that he was on his own.
Na ilifika wakati akatambua kumbe mimi niko peke yangu.
So wait until you lose that job.
My God, ngojea tu mpaka ile siku utapoteza.
Wait until that marriage breaks.
Ngojea tu wakati itafunjika.
Wait until that business goes down.
Oi, ngojea mpaka wakati pia ndio utatambua
You discover you and Jesus, you are only the ones who can, you can only bank between you and Christ.
ni wewe, ni wewe na ni wewe na Kristo na ni wewe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Wait until that job goes down.
Wewe si ungojee tu hiyo biashara iishe.
You will tell us.
Utaomba microphone useme kitu.
The people who want to take you all over, I had to, oh, to end I'm happy. Where? That's when you will know.
Watakwambia hey bro, umeiva sijui nini, ngoja tu mpaka hiyo iishe.
I said, even others were, mpaka wenye walisaidiwa. Now they had a voice to speak. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I mean, that is what's happening. Not just in the time of Jesus, even in our time.
Sio tu siso siku za Yesu, hata leo huku church.
So be careful. Serve God. Don't listen to the naysayers.
Usisikilize hizo stories za bure.
That, oh, you know, don't do this, don't buy a car, you know, because if you know, where?
Ati wewe usiolewe, ati usiolewe saa hii, usinunue hiyo gari.
We are not buying it for luxury. We have serious business we are handling. We need to move faster.
Tunafaa tutoroke kwa mbio
We still handle your small things in your level.
na katika kiwango chako wewe,
And don't feel bad about it because the Lord has put us to another point.
kwa sababu Mungu ametuweka kwa kiwango cha uwezo.
You know, these guys are saying, oh, we can sell it for 300 dinari and make where? I said some people ukiwa gift hata na simu mzuri, watauza na wanunue kabambe.
Kuna watu
Because they are used to small things. Gift them.
wamezoea maisha ya mtaa.
I don't know which one I have. This one, I don't know which one is this.
Huwezi nasema huwezi nunua simu ya
Then I give it to somebody. Said, what do I do with this phone? Hii inaweza piga. Let me pate kado. Ama ni aje? I mean, give me even an iPhone what? I will have it. You know, you don't have to sell everything that you're given as a gift. Don't look like when you have something, but you know, what am I doing in a 3-bedroom house?
ne
In two, no, where? That one is, it's not the voice of God.
atu we jenga, we jenga, endea cha dhamana zaidi.
Sawa sawa. Go for the best you can get. There is no another time to do it.
Hakuna wakati mwingine, ni sasa.
That is what I would say here.
Hicho ndicho nilikuwa nasema.
Give it your best. Hit what you can do. Come on. You know what? Kaende, kaende. Do it.
Katambe katambe, fanya wewe.
Don't tembeza. Because you have no another chance.
Cheza kama wewe, huenda utapata nafasi nyingine.
And may the Lord bless all of us.
Na Bwana wabariki.
That as you celebrate the Easter time, may God give you a revelation.
Unaposherekea Pasaka, wewe sio kila sherehe, kitu unaweza ukaenda nacho,
Something you can run with in this season. That we meet with you in August or in June,
ili pale mwezi wa 8, mwezi wa 7
and you tell us, yes, it is the message you preached the other time.
tuseme ni ujumbe ulionipa na kwamba nikakimbia kanisaidia, na sasa nakwamilia pale
I seized it and I ran with it. And I've stood on that word. But I know the Lord can do it for his glory and honor.
kwamba najua Mungu anaweza akatenda kwa utukufu na heshima kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Can we give God a good hand clap if you are blessed? Kama umebarikiwa tu ndio utapokea.
Tumpigie Yesu makofi kama umebarikiwa.
Kama hujabarikiwa ni sawa. But give God a clap because this is him telling us to understand what Jesus went through.
Kama hujabarikiwa,
He was not deserving, but he had to take that up. Can I have the choir up as we finish?
asante. Kwaya karibu mtupe wimbo.
Choir. Meanwhile, the elements be made ready. Let's have choir. We need to have the elements for the final round of communion as we finish.
Yeah. Asante sana. Shalom.
Are we blessed? Mm-mm. Are we blessed? Amen. Amen.